Wewe Mandago kuja hapa. Na Chepkeresa kuja hapa. Kuna kazi lazima tufanye leo. Wapi ule mtu anapiganga mapicha? Wapi ule mtu alitupiga picha ya kwanza mimi na Mandago na huyu jamaa? Ako wapi huyo nani? Igure ng'oe?
Kure David, kikure David Kemboi.
Ah ah. Koko ya no kilene. Kilene huyo anakicham kupira picha nyoba in town yoy. Town olio.
Tono lin
Anga miwe. Cheke? Kukure ng'o? Kwani nyinyi huyu? Hapana, sio huyu.
Anyatai huyu ni
Kwenye tai kuna ule mtu alikuwa anapiganga picha pale. Unajua huyu tulipigwa picha na yeye ya kwanza pale kwa kaunti. Kumbe ni Mungu alikuwa anaonesha atakuja kuwa gavana. Tukiwa na huyu. Lakini wewe ulifanya makosa moja, hukusaidia Arap Kemei kupatia kwa waziri.
magoni.
Magon.
Lakini mi ng'alek kora kianyochi kat.
Yenyo. So sisi nataka ni huyo jamaa tutaenda tumtafute. Mkiona hiyo picha Bishop ni ya ukweli, sisi lazima tushukuru Mungu. Ukiona kwanza huyu alikuwa anavaa ile suti ya kupima. Kwa ile suti ile ya kupima ile. Mimi nilikuwa tafadhali kidogo nilikuwa nime break na nini nyingine. Sasa huyu alikuwa amevaa shati oversize. So tumekubaliana huyo jamaa.
Wewe ulikuwa na koti na sports shoes.
Hapana, sikuwa mimi nilikuwa mbele kidogo. Unajua huyu hata akijifanya mimi nilikuwa mbele yake kidogo kwa maneno mengine. Hata kwa hii hakuwa na kitu. Nilikuwa nachunganga. So tumekubaliana huyo jamaa tunamulia gari. Tutafute yeye, tutafutie ka Probox mzuri, tunulie yeye. Na hiyo picha yako uweke. Hiyo ndio siku itawekwa kwa sanduku yako wakati umeenda. Hiyo picha hiyo. Watu wajue venye ulianzia maneno. Haya, mkae chini. Kuna Mungu. Huyu ukiona huyu alikuja kuwa governor. Mungu wako hii dunia bwana. Yaani alikuwa mtu fake. Alikuwa anafikanga, alikuwa anakujanga na matatu usiku. Anafika town saa 8. Alafu mimi natafutie gari yangu naambia peleke yeye Kabrobo. Alikuwa tu mtu jua kale, lakini Mungu ametujalia. So msikatae kutoa pesa ya Mwenyezi Mungu. Ukipata milioni 1 toa 500 weka kanisani.
Sasa huyu ndio alinifunza kuendesha gari. Na mimi nikafunza huyu kuendesha gari.
Ni ukweli.
Na hao wote wako na pesa mingi, mwili kubwa ndio niko nayo kuliko hao.
Na umesikia hiyo story ya Jesanga akisema simu yangu ilichukuliwa? Ni ukweli Bishop. Nilikuwa nimeenda disco hapo, ilikuwa inaitwa Spree. So ile kudansi dance hivi, kumbe kuna mtu alini. Kumbe huyu naye ni mkora mwingine anaenda kuuziwa. Lakini vile alisikia, sikuwa nimekuwa mjumbe, lakini vile alisikia ni yangu, akasema huyu jamaa atanimaliza. Akalete mwenyewe. Akanirudishia. Na ilikuwa ile simu bei kali ile Nokia ile by then ilikuwa inafunguliwa namna hii. So ni ukweli. Na mimi sasa nikarudisha mkono, mimi ndio nilifanya kwa senator, nilifunza yeye maneno. Ndio akakuwa senator. So mimi sio mbaya sana, na ndio nimewaambia hawa waongoje tu. Na mkijaribu kusema mnasimama 2032 president, hata mimi nitasimama. Hata mimi nitasimama, alafu tuende nomination, tuone nani yako na watu wengi, alafu sasa tuongee. Msikae tu hapo, unajua mimi nasikia zingine ngena anajiita sijui kingpin. Sijui Mandago tena anataka kwa kingpin, sijui hii. Lakini this time hamwezi nitumia kama vile mnanitumianga. Lazima leo tupangane na nyinyi kabisa. Otherwise, wacha sasa niite rafiki yangu governor, koti moja. Koti ni moja.